Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anasema, kana min duai Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zilikuwa ni katika dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiziomba mara kwa mara, akipenda kuiomba mara kwa mara. Allahumma inni a'udhu bika, ewe Mola wangu wa haki, hakika yangu mimi najilinda kwako, min zawali neematika, kuondokewa na neema zako ambazo umenipa, watahauli afiyatika, na kugeuka kwa afya yako kwangu, wafujaati nikmatika, na kupatwa na majanga ya hafla yanayotoka kwako, wa jamii sakhatika, na kupatwa na hasira zinazotoka kwako za aina yoyote. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotufundisha dua muhimu sana, dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akijiombea kwa Allah aepushwe na mambo haya. Jambo la kwanza ni kuepushwa kuondokewa na neema. Mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala anakupa neema za aina mbalimbali, ikiwemo neema ya afya, neema ya mali, neema ya watoto. Kwa hiyo lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi neema hizi zisikuondokee. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuto kuondokewa na afya yake kwake. Yani afya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni ile huruma yake. Ukajiona kwamba wewe waishi kwa salama na amani, una afya njema, una kila kitu, basi hii ndio afya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako. Allah akiiondoa hii, utayaona mambo yanaenda kombo. Kwa hiyo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi na jambo hili. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuhifadhiwa na majanga ya hafla ambayo mtu hayatarajii. Wakati mwingine mtu umelala ukaja ukaamka, nyumba imewaka moto, gari yako imeanguka, mtoto wako amepata maradhi, we mwenyewe umepata mitihani. Kwa hiyo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kukuhifadhi na majanga ambayo yanaweza yakakupata hafla bila ya kutarajia. Na jambo la mwisho alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi na hasira zake za kila aina, kwani hasira za Allah subhanahu wa ta'ala sisi wanadamu hatuziwezi. Kwa hiyo mimi na wewe tusiache kujiombea dua hii mara kwa mara. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahauli afiyatika wa fujaati nikmatika wa jamii sakhatika. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuiomba dua hii na nyingine mara kwa mara, na Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, na Allah atupe kila mazuri katika dunia na akhera. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.